Wapo baadhi ya watu huamua kuchagua kazi kutokana na hali zao ama umri wao, wakiamini kuwa kazi fulani hufanya na watu wa rika fulani na wengine kazi hiyo haiwahusu wala haina tija kwao. Mzee Tadeo Mwalemba anayekaribia umri wa miaka 70, mkazi wa Iyunga jijini Mbeya, ni mfano wa wazee wengine wa rika lake ambaye kwa upande wake amegeuka kuwa kivutio pekee kwa abiria na wakazi wa jiji la Mbeya kutokana na kazi anayoifanya kuonekana kama vile haifanani na umri wake.
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, tumetembelea katika kijiwe hiki cha Iyunga, tumekutana na mzee. Mzee huyu ni mwendesha bodaboda. Tumeshawishika kukutana naye hapa kutokana na kazi anayoifanya. Hivyo mzee, utajitambulisha majina yako kisha utaeleza hamasa hii ya kufanya kazi ya bodaboda imetokana na nini ukiwa na umri kama huu.
Ndio, kwa jina naitwa Tadeo Mwalemba, ni mkazi wa hapa Iyunga. Umri wangu ni miaka 69. Kwa hiyo niliamua kujiunga na kazi ya bodaboda baada ya kuona kwamba ni kazi nzuri ambayo huhitaji ukangoja ngoja, unafanya kazi hapo hapo unapewa hela. Kwa hiyo ni kazi nzuri kiasi kwamba tangu nimeanza kufanya kazi ya bodaboda tangu mwaka 2015 imenisaidia sana pamoja na mke wangu. Imetufanyia mengi pale nyumbani, tumeweka umeme na video, lakini na mambo mengi. Tumejitengeneza nyumba kutokana na kazi hii ya bodaboda.
Bodaboda ni amali yako au ni umekodi?
Bodaboda hii kwa bahati nzuri sana ni Mungu alinisaidia, nikatafuta hela nikaipata, ni ya kwangu mwenyewe.
Labda kabla ya kazi hii ya bodaboda ulikuwa unafanya shughuli gani?
Kabla ya kazi ya bodaboda nilikuwa ni mkulima wa bustani. Nilikuwa nakodi mashamba kule Izumbwe, kuna mafereji ya maji kule. Kwa hiyo nimefanya kazi kwa muda wa miaka karibu ni 10. Sasa baada ya kuona kwamba nguvu zimepungua, siwezi kufanya zaidi ya kazi, basi nikaamua kujiunga na vijana wangu hapa Iyunga.
Leo tumeshuhudia kwamba kazi hii inafanywa sana na vijana.
Ndio.
Wazee ni wachache sana wanaofanya shughuli hii. Labda unatoa wito gani sasa kwa watu wenye umri unaofanana na wewe?
Ndio. Mimi natoa wito kwa wazee wenzangu. Ni kweli hii ni kazi ya boda, ni kazi ya vijana. Lakini kutokana na maisha leo haitaki kuchagua kazi, utakufa. Kwani nimeona kuna manufaa makubwa sana, badala ya kukaa tu na kusema mimi ni mzee nikae tu, sijui wazee wataniletea. Watoto siku hizi wameshindwa. Wameshindwa kujua wanasomesha na nini. Sasa nikaona kwamba hii pikipiki Mungu amenisaidia, nimenunua. Mafuta nitapata wapi? Kwa sababu hiyo napata mafuta, napata chakula na mahitaji mengi kwa pamoja na mke wangu.
Labda changamoto gani unazokumbana nazo katika kazi yako hii ya kila siku?
Changamoto zipo katika kazi ya bodaboda. Kuna wakati mwingine mteja anaweza akaja, unafikiri ana akili timamu, kumbe ni mgonjwa. Kwa hiyo atapata pikipiki yako, kufika mbele ya safari unakuta hamuelewani, kumbe ni mgonjwa. Basi inabidi urudi kama ulivyo baada ya kumtambua. Na wateja wengine atakodi pikipiki, utampeleka, kufika mahali husika anakwambia naomba nikachukua hela ndani kule, unakuta anapotea huko huko. Utasubiri pale, mwisho unakuta basi inabidi urudi kwenye kijiwe tena.
Labda kuhusu swala la usalama, uendeshaji katika usalama, unazungumziaje? Maana vijana wengi wanatembea wanapiga misele. Labda sasa uendeshaji wako wewe ukoje? Labda unaweza kufanana na ule uendeshaji wa vijana?
Hapana, kwa kweli uendeshaji wa sisi wazee ni mzuri sana. Tangu nimefanya kazi hapa mwaka 2015, asilimia kubwa ya wateja wananichagua mimi kwa sababu wanajua mwenendo wangu ni mzuri na naendesha pikipiki taratibu. Kwa hiyo nashauri wazee wenzangu waje wajiunge na kazi ya bodaboda. Na waasa vijana wa bodaboda popote pale walipo, uzima unapatikana mara moja tu. Ukishapoteza milele hautakuta tena. Kwa unapotembeza chombo cha moto barabarani, ujue kuna watoto, kuna wazee, kuna vilema na mengineyo. Kwa ni vizuri kukaa chonjo. Saa ya kazi sio ya kulewa au kuvuta bangi.
Tumefika katika kijiwe cha Iyunga. Baadhi ya vijana waendesha bodaboda wa kijiwe cha Iyunga jijini Mbeya wanamuonaje mzee huyu?
Wazee wa umri wake waige mfano kwa huyu mzee, sababu mzee anajitahidi kadri ya umri, yani kulingana na umri wake jinsi alivyo, anajitahidi sana. Kwa hiyo hata wazee wengine waliopo wasipweteke kwamba mimi ni mzee siwezi kufanya hii kazi. Kwa hiyo anaweza.
Kijiweni kwenu kuna kivutio pekee, mzee yuko hapa naye anashughulika. Nyinyi mnajisikiaje vijana mnapokuwa mnafanya kazi na mzee, wote mnachanganyika pamoja?
Tunajisikia faraja kwa sababu naye mzee huwa anatafuta riziki. Unaona? Kwa hiyo tunajisikia faraja tu kwa sababu kila mtu anatafuta riziki.
Labda unatoa wito gani kwa wazee wa aina yake ambao wamekaa tu majumbani hawajishughulishi na shughuli?
Inatakiwa waamke wazee nao wajishughulishe, waungane na sisi tuwe pamoja, kuliko kukaa tu nyumbani bure tu unakaa tegemea wao omba omba, haipendezi.
Kutoka hapa kijiwe cha waendesha bodaboda cha Iyunga jijini Mbeya, mimi ni Rashidi Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.